Bwana
Sehemu ya rafiki yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe
moja
pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe.
pamoja.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ni wakati wa mambo makubwa,
Inuka uangaze.
ni wakati wa mambo makubwa.
Inuka uangaze.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Asante sana, asante sana, naomba tukae.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji kiongozi, wachungaji wote ambao mko hapa, waumini, lakini wachungaji wa maeneo mbalimbali ambao mmepata nafasi ya mwaliko na mmeweza kushiriki, lakini kubwa zaidi waumini wote ambao mko hapa ndani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Dini linatuambia tuiandae katika mazingira ya kuhakikisha kwamba tunamtumikia Mungu tukiwa hapa duniani. Na ndicho tunachokifanya. Lakini niwashukuru sana waumini wote, viongozi wote wa dini, viongozi wa kiserikali, viongozi wa kichama ambao mmefika hapa na mmetoa kile ambacho mlichonacho, kwa sababu mmeyasikiliza vizuri maandiko na mmeyasikiliza vizuri mafundisho ya viongozi wetu wa dini, na ndio maana mmeweza kuguswa na kuyafanya haya. Ninaomba, najua zoezi hili wakati ninakuja lilitanguliwa, na kwa wale wageni mlisikia watu wakija hapa wanatangulia kusema kwamba nimeshatoa ya kwangu, nimeshatoa ya kwangu. Kabla mimi sijafika, kulishakuwa na utaratibu wa shughuli hii ambao ulianzwa kwa watu kupewa kadi, na watu wengine walianza kuwasilisha pindi wanapopata tu wanawasilisha, pindi wanapopata wanawasilisha. Na katika lile zoezi la mwanzo ambalo ni mjumuisho wa leo, mwanzo zilipatikana shilingi milioni 7,580,000. Tunaomba mjipigie makofi sana. Kazi kubwa imefanywa baba, lakini kwa siku ya leo tumepata, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wangapi wanataka niseme? Tumepata shilingi milioni 8,216,000 kesh. Lakini ahadi tumepata shilingi milioni 3,865,000. Jumla inakuwa milioni 12,081,000 pamoja na mifuko 29 ya saruji.
Sema.
Wamesema wanampenda sana Mama Rahabu. Jumla tutakuwa tuna milioni 19, tutakuwa tuna milioni 19,661,000 ambayo tumeweza kuichanga. Sasa kwa sababu iko milioni 19 na mimi nilikuwa napokea za wengine, nikuombe baba mchungaji kiongozi sasa uje upokee ya kwangu. Baba, mimi ninachokifahamu hapa ni nyumbani. Jengo hili bado linatuhitaji sana. Na ukweli sijapata nafasi hata kidogo, kwa sababu Jumamosi, Jumapili, Ijumaa karibu zote nimekuwa na harambee.
Na hata asubuhi nimetoka kwenye shughuli, na baadaye jioni hii nina shughuli nikitoka hapa. Ninaomba kwa leo nichangie shilingi milioni 1 kesho. Asante baba. Kwa hiyo inafanya kwamba tunakuwa tumepata milioni 20,660,000. Milioni 6,621,000. Mwasibu, naamini niko sawa. Jumla zote cash inakuwa milioni 6,621,000. Milioni 20. Si niko sawa? Asante baba.